Vizuri sana. Kwao wakati dhiki ilikuja ya njaa alipotea, lakini kurudi kwao anarudi na shida, kwa sababu hata jina yake hataki kuitwa. Anasema msiniite, because what happened, kile ambacho kilifanyika juu yake ni dhiki. Amen. Lakini watu ambao wameokoka, wakati ambapo tunapatwa na dhiki kidogo, tunatawanyika. Hata kanisa huwezi enda, hata ushirika huwezi enda kwa sababu ya dhiki. I'm here to tell somebody ya kwamba tukiwa safari, wakati dhiki zinapokuja, tumaini letu liko kwa Bwana. Kuna kusudi moja ya moyo, kusudi. Wakati dhiki inapokuja, usikimbie kwa waganga, usikimbie kwa wachawi, enda kwa Mungu, maana uko ndiko kuliko na kila kitu, na chochote kile ambacho tunahitaji Baba yetu yuko. Haleluya! Hawa watu walipofuatwa na dhiki, hata kuhubiri hawakuhubiri, hawakuweza, isipokuwa kwa Yahudi peke yao. Why? Because of the fear. Jina la Bwana liinuliwe. Na waombea katika uwezo wa Bwana ya kwamba katika kila dhiki ambazo mwanadamu patana nayo, Mungu atakuwa karibu na wewe, ya kwamba hautatawanyika. Mwathani inue wakati kama huu ambao wa Stefano, wakati walitawanyika, shaitani nĩakenaga. Tathikĩrĩria ngwĩre gapointi kamwe wandĩke, kũhurunjũka kwao nĩkĩo gĩkeno kĩa ngoma. Hiyo ndio ilikuwa furaha. Bwana asifiwe sana. Na ndio unakutaka ya kwamba hata kanisani, hata kama ushirika, kuna mtu ataingiwa na karoho ya shetani. Ndio hujia leo. Nia yake ikiwa ya kukutawanya. Yeah? Anataka kutawanya wana wa Mungu mahurunjuke. Anawapatia maneno haya, anawapatia masengenyo haya, ndiyo iweze kutawanyika. Ngwarĩrie ngwĩre wega, wakati wa dhiki Mungu anaweza kusanya. Mungu anaweza. Hebu nikufunze kitu kidogo, Pastor Faith. Unaonaga siafu vile zinakuwaga, ukiweka kamuti katikati zinapandilia hiyo kamuti na zingine zinaenda hivi na hivi, lakini uangalie sana na uangalie vizuri, itithiaga muno, zinarudi kwa ile katia tu zilikuwa icokaga karaini, icokaga karaini-inĩ. Lakini Wakristo, wakati dhiki inapokuja, wakati inapotufuata, kuna Mungu wa mbinguni anakusanya. Unakuta ya kwamba umetawanyika. Bwana tusaidie. Unakuta ya kwamba mtu alienda kivyake, hakuna upendo mara tena, upendo imeisha kwa sababu ya roho ya dhiki imekuja. Ilipata Stefano, hata kuhubiri hawakuweza. But I thank God Almighty, walihubiria Wayahudi. Amen. Wakahubiria, lakini baadhi yao walikuwa watu wa Kipro na Kirene. Walipofika Antiokia walisema na Wayahudi Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. 21 Mkono wa Bwana ukawa pamoja na wao. Taiguei, taiguei andũ a Ngai, Ngai wakwa, haleluya. Ti maitũ wa Gatheca gĩkorwo hamwe nani katika hali hiyo ya dhiki zao, na wana uchungu wa Stefano, na hata kuhubiri hawakuweza. Ngai akĩringa kĩama, guoko kwa Ngai kwĩgo igũrũ rĩao. Ndahoya o mũndũ wa Ngai nikinena kuhusu kusudi la moyo ya mtu ambaye yuko mahali hapa. Bwana asifiwe sana. May the hand of God be upon us. Amen. Hallelujah. Ya kwamba hata kama kuna misukasuko, hata kama kuna hiyo dhiki inaweza kuja, kile ambacho kinaweza tusaidia, it is the hand of God.
Ndio. Yes. Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Hallelujah.
Mkono wa Bwana ukawa juu yao.
Sure.
Yeah? Wakati wa dhiki waliona kana kwamba wametenganishwa, hawana mtu ambaye ni msaidizi.
Yes.
But the time now come, Ngai amaririkana rĩngĩ, guoko kwa Ngai kũgĩ igũrũ rĩao.
Nĩguo. Hallelujah. Amina.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kukawa juu yao, na najua kwamba kukiwa mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hata wakati kuna dhiki ya magonjwa na vitu zote, Baba wetu hawezi kukuacha.
Mm. Oh yes. Ehe. Hallelujah.
Watu wengi wakaamini, haleluya, wakamwelekea Bwana.
Ndio. Amen. Yes, Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu mapenzi yake ni wakati wowote, baba wapendwa, hata hali zibadilike na dhiki ikuje, Mungu anasaidia, mkono wake ukiwa juu yake, watu wakaamini walio wengi.
Mm. Yes. Ndio.
Mungu asaidie watu wa Mungu.
Oh yes. Ndio.
Verse 22, maana naelekea kumalizia. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa.
Mm.
The message. Sasa unaweza inua kichwa chako. Watu walikuwa ile distress ya dhiki, wakahubiri injili na watu wakasikia na masikio.
Ndio.
Eh?
Eh.
Andũ makĩigua na matũ mao, na waliposikia na masikio yao.
Yes. Mm.
Sasa nifupishe, niruke kabisa hapo katikati. Ikafikia kanisa ile Jerusalem, mahali Barnaba alikuwa, wale watu wakamwachilia.
Ndio. Mm.
Barnaba ni mtu wa kutia watu nguvu.
Hallelujah.
Oh my Father.
Yes.
Barnaba akirekio.
Eh.
When the hand of God is upon somebody, Mungu lazima aachilie msaada.
Oh yes. Ndio.
Hawa watu kwa upeke wao, kwa huzuni ambayo ilikuwa na wao, ona were wina kĩeha mũndũ wa Ngai, Ngai niwe gũtũma Barnaba.
Uh-huh. Ndio. Mm. Hallelujah.
Andũ aya marĩ wika, the man of encouragement, the man of encouragement.
Nĩguo. Uh-huh. Ndio.
These people wameonekana ukiwa, wameonekana hawana kitu, wamesononeka, wameudhiwa mioyo yao, hawamehubiri injili.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Injili ikasikika na masikio, watu wakapeleka ujumbe kwa kanisa ya Jerusalem.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Oh, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba hapa kuna watu walio na kusudi la moyo wao ambayo yeye ambaye anasikia atasikia.
Hallelujah. Mm.
Haleluya.
Amen.
Na wakati ambapo utaongea ujumbe ufike, jina la Bwana liinuliwe.
Mm. Sure. Mm.
Kwĩ andũ mekũria atĩrĩrĩ, na nowe ũrĩa no nĩ ndũmĩrĩri ĩkinye nĩ andũ mokĩte gwĩkĩrwo hinya.
Mm. Eh. Ikinyĩte. Hallelujah.
Kuna Barnaba ambaye ni encourager, ambaye anakuja kutia mtu moyo, kumwambia ndio inawezekana kulikuwa na dhiki.
Mm. Hallelujah. Oh yes.
Alikuja kuondoa hofu yao.
Hallelujah.
Habari ikafika Jerusalem.
Hey.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ah, dada yangu na mama yangu uko hapa kwenu ni Kangema, eh?
Ndio. Hallelujah. Nĩguo.
Gũgĩkinya ndũmĩrĩri, Ngai akĩrekia agĩtũma Barnaba atũmwo nĩgetha athiĩ amekĩre
Mm. Mm. Nĩguo. Hinya.
mahali ambapo walikuwa na chini, mahali ambapo walikuwa wamepungukiwa.
Mm. Ndio.
Mungu akatuma mtu wa kuwashika mkono ndio uweze kupata nguvu. Na nanena ushirika wa dhati ya kwamba kuna kusudi la moyo la mtu hapa ambao Mungu atapatana na yao katika hiyo dhiki.
Oh yes. Mm. Oh yes.
Ataachilia Barnaba ambaye atashika mtu, ataachiliwa.
Amen.
Sikiza maneno. Haleluya. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia, na alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu alifurahi.
Amen.
Oh my. Wakati utakuwa na kusudi ya moyo ikiwa nzuri, the purpose of your hallelujah.
Heart. Amen.
Wakati utakuwa na purpose of your heart ambayo italingana na Mungu wa mbinguni, Bwana asifiwe sana, Mungu ataachilia neema ya furaha, neema tu iliyo ya furaha.
Uh-huh. Amen. Oh, hallelujah. Ndio. Sure.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoona enda huko, aliwakuta hawa watu, akaona neema juu yao, neema ya Mungu, akafurahi, akawashawishi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo.
Mm-hmm. Ndio. Amen.
Amen. Alipowakuta wale watu ambao ndio tulianza na wewe, walikuwa na dhiki, mali na dhina, mali na kia.
Nĩguo.
Hawa wakati ujumbe ulifika Jerusalem, Amen. Hata Lekiruki leo tunaombea, maana tumekuja.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kama kulikuwa na dhiki hapa, unajua dhiki, yeah?
Ndio.
Ni wakati ambapo hata watoto wanakataa shule. Dhiki ni wakati hata school fees haipatikani. Amen. Ni wakati ambapo wazee wanakunywa pombe, hata kuja na kitu jioni hawakuji. Huyo mama ana dhiki.
Mwathani.
Ni wakati ambapo watoto usharinuratiwa, watoto wanakaa na magonjwa. Mimi wakati nilikuwa nafunzwa hii neno, niliangalia dhiki nikaona ni ya mambo mengi. Wale watoto wanakuwa na magonjwa magonjwa, na Ngai ateithie mũciĩ waku.
Thĩinĩ wa
Wanakuwa na hiyo hali ya magonjwa magonjwa.
magonjwa.
Hiyo ni dhiki katika jamii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Barnaba alipokuja akawatia moyo, akawaambia maneno haya. Haleluya. Wafanye akawasihi wote waambatane na Bwana na kusudi la moyo wao.
Oh yes.
Sasa nataka tumalizie kwa kuulizana wapendwa, kusudi la moyo wako, kusudi, what is the purpose of your heart? Before we pray. Yes, najua dhiki umepitia, najua hiyo hali zote unaweza kuwa nazo katika maishani mwako, lakini dhiki ya moyo, kusudi la moyo, God is going to meet the purpose of the heart.
Ndio. Kusudi la moyo. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Is there somebody today in our midst ya kwamba amekuja na kusudi la moyo?
Ndio.
Ninaangalia kusudi moja kwa sababu ya watu wanaangalia kusudi, wanaandika kusudi la moyo Ibrahimu ilikuwa apate mtoto.
Ndio.
Niguo kana tiguo, Pastor Iri? Kile acaragia nĩkĩ? Amina. Apate, lakini kabla ya kupata kuna hali alipitia mingi. Kusudi la moyo ya mtu ambaye anaitwa Hana ilikuwa apate Samueli, lakini kabla ya kusudi la moyo kutimilika kulikuwa kumesimama mtu anaitwa Penina. Amen. Sasa hata kama katakata ni sawa. Haleluya. Kusudi la moyo, kuna adui wa kusudi la moyo. Can I speak now?
Yes.
Before I conclude, my brother, my sister, kuna adui wa kusudi la moyo, na adui moja wa kusudi la moyo ni mwili ucio wako.
Niguo. Niguo. True.
Kusudi la moyo.
La moyo.
I know hapa watu wengi wana kusudi la moyo ya maisha. Haleluya. Na hata kuna mtu ambaye ana kusudi la moyo wake na anaomba ya kwamba Disemba isifike kabla hajaenda Mombasa, hata mwingine Dubai. Si nikwambia mtu wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Ya kwamba kusudi la moyo gaciĩ nĩ kũracia na ũitĩrĩrio maguta ũguo ũrenda we,
Niguo.
lakini kila kusudi la moyo ina adui. Adui namba 2. Ya kwanza nimekuambia ni adui namba 2, mawazo.
Mwili. Meciria.
Mawazo yako, ile kusudi ambayo unakusudia.
Ndio.
Bwana asaidie sana.
Amen.
Alikwambia kwamba kusudi la Mungu mwenyewe linakuwa limefichika sana.
Sana.
Oi mwathani.
Sure.
Kusudi la Mungu juu ya maisha ya Kairo lazima Mungu aifiche.
Ndio.
Kwa sababu anajua huyu ana maadui.
Amen.
Oh yeah. Aya nĩ ũndũmire kũrĩ o mwathani. Kusudi la moyo ya wanadamu ina maadui,
Ndio.
na ndio inakuwa imefichika. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako Kenge mangĩmenya, kenge mangĩmenya.
Sure. Niguo.
But I have come to encourage somebody.
Sure.
Mimi nina kusudi la moyo, na ile mambo ambayo nakusudia, ninajua Mungu atanisaidia.
Amen. Oh yes. Ndio.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Kuna kusudi la moyo mtu hapa nĩ iratũ pia igĩrĩ
Kamwe gatune.
Na Kairũ na Kairũ na tu anjĩra kamwe Kairũ ĩ na ndamwĩra arete gĩkĩ auga gatune ĩ ndamwĩra na no tio.
Kusudi la mtu moyo hapa nĩ iratũ.
Mm.
Na wewe ũrathumbũrwo nĩ gwaku ũrĩa ciĩ nyingĩ,
Mm.
unashangaa utaweka wapi?
Mm.
Lakini kusudi la mtu la moyo, kile ambacho kinamsumbua.
Mm. Aha.
Oh my. Na unajua kusudi la moyo linaweza kosesha mtu amani,
Mm. Kabisa.
linakoseshaga wachungaji amani, wanaenda kukesha kuomba, anaacha mke wake na watoto kwa sababu kuna kusudi la moyo.
Mm. Mm.
Mundu gukena. Kuna wimbo ambao inaimbagwa na dada yetu tukimalizia maombi, ati mũrĩithi nĩagakena.
Mm. Rĩrĩa kona ciothe nĩcioimĩra.
Haleluya.
Amen.
Rĩrĩa kona
Mm.
ona ĩrĩa yarĩ njogothi,
Mm. Yoimĩra tu. Yoimĩra tu.
thikĩrĩria, nĩ mũtianjĩra hunjie ndĩkĩrĩrie, ona ĩrĩa yarĩ njici
Eh. No yoimĩra. No yoimĩra tu.
nĩ agake, ona ĩrĩa yarĩ ng'athia.
Nĩagakena. No yoimĩra.
Ni kusudi
Na moyo.
la moyo.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Kusudi la moyo, ukiuliza wale wazazi acio maikarĩte harĩa na meha, ni ya kwamba vile watoto wao wataweza, Bwana asifiwe sana, kuweza kufanikiwa maishani mwao.
Eh. Amen. Ndio.
Na wengine wako hapa wanaona vijana wao wamefika mahali pa kuoa na wasichana wengine wamefika kuolewa.
Mm.
Kusudi ya moyo wao. Amina.
Amen.
Hata akitoka tu anaomba Ngai na alikuwa wacemanie na mũndũ.
Akĩũria.
Unajua kuna mama alikuwa ameomba sana ya kwamba msichana wake, yeah, eherere arĩa angĩ aondoke. Sasa alikuwa anajaribu kumtuma kwa anti. Ũngĩigua iri moja gũtũmwo gwa tata nĩ thani ũrerwo thani eherera. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ĩbĩba watũire waumire kwanyu atĩa? Nĩ thani weragwo nĩ mamu wanyu ehere. Na kusudi la moyo wa mama ti ũthiĩ ũkeikaria ũguo ũikaragia bĩba. Agakena rĩrĩa ũkona ona nĩ waingĩra gwake na mũndũ mũndũ. Amina. Kusudi la moyo inaweza kuwa ndiyo kazi, lakini baada ya kazi anataka kuona uko na mazao ya mtu kumutu. Bwana tusaidie sana. Mpaka hapo unaweza niangalilia mtu muulize kusudi ya moyo wako ni nini? Tokoro ni magego. Kusudi ya moyo. Oh my. Hallelujah. My brother, my sister, that's the fellowship. Twĩrirwo rĩu mahĩndĩ nĩ tũtiganĩte na kũnyua iria.
Nĩguo. Mm.
We are to the tukinyĩte level ya gũtiga wana na kujua kusudi la moyo.
Nĩguo.
Even if inafika no mũrĩithi nĩ agakena ya andũ ndiganĩirwo mũrĩithi nĩ agakena.
Rĩrĩa kona.
Ona iria iceragĩrwo
Eh. Haya.
ndeithiai
Ũgũkaga hau.
ona iria iturumaga
Iria ingĩ. Iria ingĩ.
ona iria igũthaga arĩa angĩ na ndarama na mũtĩ.
Ona iria cihĩa nene.
Thikĩrĩriai, ona iria tũkĩgoca irũgamaga
Ona iria ituthanaga.
gũtara nĩ aigana mararũ nĩ agakena ciaumĩra.
Ciothe.
Hiyo ni kusudi la hawa wachungaji unaonaga ni ya kwamba my wish, ombi langu, kusudi la moyo wangu.
Mm. Eh. Mm.
Ũmũthĩ ndoka kũmwĩra kusudi la moyo wangu.
Mm.
Haleluya, kusudi la moyo wangu.
Amina. Mm.
Ona kana twaga gwaka manyũmba manene ũũ, Ngai tukona Ngai, tukona Ngai.
Mm. Nĩguo. At least.
Njĩrĩra Joyce wa Leso ũrĩa ndĩrauga ndararia nĩ athire meciria.
Tukona Ngai. Nĩguo.
Oh, ni kusudi la moyo wake.
Mm.
Haya, na ni kweli, unajua kusudi la moyo mama Sali inatuweza tuma ukiongelesha mtu.
Mm.
Ukikaa mahali na neighbor na unaona hata ukimwongelesha ongei, ni kusudi la moyo wake inamsumbua. Areciria ena thĩna. Yeah? Anaona kama wale wengine wamefanya mambo mazuri, anaona kama aliachwa.
Eh.
I am here today, my brother, my sister.
Kama umeokoka lazima uwe na kusudi.
Ndio. Ndio.
The purpose of your heart.
Sure.
What is your purpose today? What is your purpose today?
Mm.
Huh? Unajua kuna tuko dunia ambayo kuna watu wana kusudi la moyo nĩ gũkũraga.
Shindwe ibilisi.
Tamũthĩ ũtanamba kũmacindiria. Daudi arĩ na andũ. Psalms 41. Daudi alikuwa na watu, lakini ndani yao walikuwa wanawaza vile watamuua.
Mm. Ndio.
Ati agakua rĩ, rĩtwa rĩake rĩriga.
Mm. Rĩriganĩre.
Kuna watu nakuwa na wao pale kwa nduthi. Haleluya. Lakini ukiona umebeba customer wawili watatu na wamesimama, moragia kagitangĩthiĩ na ũkĩnyitwo. Kusudi ya moyo wake.
Ni mbaya.
Kuna watu wana kusudi ya moyo ya mabaya.
Mm.
Na katika jina la Yesu, kwa nyumba hii ya Fidel, namaliza na kusema hivi, pamoja na Magiula na moyo ana kusudi hata ushirika. Kama kuna mtu anakujaga na kusudi ya mabaya, orotoma.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Na hiyo haitatimia.
Ndio.
Arĩa moragia Daudi agakua rĩ, tokona makuire mbere magĩtiga Daudi agĩtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mm. Ire mbere yake. Nĩguo. Nĩguo. Amina.
Na waombea katika uwezo wa Bwana ya kwamba kusudi la moyo wako Mungu anaweza patana nayo.
Mm. Mm.
A time like this fellowship, watu wengi ambao wameondoka Mungu akumbuke, na wale ambao wameko hapa, my God, my Father, I know anaweza.
Amina. Oh yes. Mm. Mm. Oh yes. Oh.
Kuna watumishi wengi walipatana na wao kusudi la mioyo yao.
Mm.
Amina.
Mm.
Kusudi.
Amen.
Kuna watu walikuwa na Yesu, point of conclusion, kusudi ya kumfuata ilikuwa mugate.
Mm. Mm. Arĩa aingĩ.
Na matiare yani mpaka Yesu akawaambia, nyinyi nyinyi nĩ njũĩ kĩrĩa kĩratũma na no ndĩciwe, no ndĩci kĩrĩa gĩgũtũma mũni atĩye, no ndĩciwe kĩrĩa mũkwenda no mũgate, vai kĩndũ kĩngĩ mũkwenda, hawataki salvation.
Manũmagĩrĩra. Nĩ mĩgate. Mm. Mm.
Rĩu mũndũ wa Ngai, rĩu ndĩrĩa kũu gũkũ ndĩrathiĩ rĩu. Kusudi la moyo yao.
Mm.
Yesu alipoangalia no moga, but I know today kuna watu wako na kusudi.
No mũgate. Oh yes. Ndio.
Alafu naomba Mungu atusaidie tuwe na kusudi ya moyo ya mambo makubwa.
Oh yes. Kabisa.
Yeah? Ya moyo
Nĩguo. Makubwa.
mambo makubwa wapendwa, ya kwamba unakuwa na kusudi la moyo.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Sio hata boma kama hii zaidi.
Amen.
Uwe na kusudi la moyo ya kwamba ciana ciakwa no ithiĩ makeria, lakini maadui mekuo.
Ndio. Mekuo.
Mekuo. When the purpose of the heart arises, there is enemy.
Mm.
May God help you. Mungu akusaidie ya kwamba kusudi la moyo.
Oh yes. Ndio. Tutetewe na.
Mama Shiru alisema kusudi ya moyo wake ilikuwa kujaza duka kwa sababu ya tithe.
Mm.
Alikataa kutoa tithe. Lakini wakati wote alikuwa na anajaza duka, na wengine walikuwa na kusudi ya moyo.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa na kasimu kazuri utoe mahali. Wewe kusudi la moyo wako ni hata kupigia bibi yako, lakini kuna mtu ana kusudi ya moyo.
Mm.
Yeah. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana ya kwamba kusudi la moyo, tusiwe na kusudi mbaya hata kanisani.
Oh yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Atĩ thakarie mũtumia wakwa agĩe na riri. Na mũndũ ũmwe arega kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mendaga atumia ene mendaga tondũ ena mwene. Nĩguo njĩrĩga kwĩrwo nĩ mũndũ, ũkagemia mũtumia, ũkagemia mũtumia, lakini hata kule nje, hata kanisani, wako kanisani na wako nje, yeye kusudi lake, target yake ucio mo rĩu ũtwaraga lesingo nĩ mwega, tũgakena mũno, tukauga niwe, lakini haujui hata kule kazini anakuaga, sio kanisani sana.
Mũthondeke. Wega.
Ndarĩ na problem ya kanitha-inĩ, ndarĩ na macira kanitha. Kusudi la kule kazini tokona kwĩna kanasi ũndũ wa thiko mũgia nĩ tukugaga atĩrĩrĩ, tunasema hivi ya kwamba kusudi ya moyo, kusudi ya moyo wako Mama Tony ni nini? Oi.
Ukiangalia pengine mama yetu wa ni kusudi, maana anapenda ng'ombe, ni kugia na ng'ombe je? Hiyo ndio kusudi ya moyo wake. Leo wapendwa, na asante kwa sababu nitamwaga mafuta kwa madhabahu iwatetee. Naomba Mungu akutane na kusudi. Mimi ninaomba, sijasema kuhusu mahitaji, the purpose of the heart.